Timu ya kandanda ya SS Assad kutoka Ukunda huko Kwale inajiandaa kwa michuano wa timu ya Bajaji EPZ ya Nairobi baada ya kushikilia nafasi ya pili kitaifa na ya kwanza Pwani katika ligi ya FKF daraja la kwanza. Mchuano huu sasa ukitarajiwa kufanyika siku ya Jumapili. Nicky Gitonga yuko Ukunda kwa maelezo zaidi.
Na tayari wachezaji wa timu ya SS Assad wapo tayari wakifanya mazoezi, tukijua kwamba timu hii basi ndo ya kwanza katika ukanda wa Pwani kuweza kushiriki katika ligi ya FKF daraja la kwanza, na kuna zile timu zingine za Pwani ambazo zinashikilia nambari 12, nambari 13, ikiwemo The Young Bulls kutoka kaunti ya Kilifi na Kongo. Na wacha nizungumze tu na captain wa timu hii atujuze maandalizi ni gani kwa kifupi kuhusiana na timu hii ya SS Assad. Pengine utueleze Ali Pinda, mumejiandaa vipi pengine?
Kwanza naanza na jina la Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu amejalia tumefika mazoezi.
Ana kifupi baba.
Tunajiandaa na mechi ya sisi na Bajaji ya away ambaye tuna matayarisho na mazoezi magumu ya hii wiki. Kwa hiyo tunatarajia tukienda huko tukachukue pointi 3 tutasaidia mbele.
Kwa sasa hivi kitaifa mko nambari ngapi?
Kitaifa tuko nambari 2.
Mlicheza timu ngapi?
Tulicheza mechi 25. Tumeshinda 14, tumedraw 6, tumefungwa 6.
Asante. Tuongee na goalkeeper. Mmejipanga vipi? Kifupi tu sekunde.
Game tumejipanga poa, preparation iko poa and I hope tutapata results poa kwa game ya weekend.
Kwa hivyo hamtashindwa.
Sidhani Mungu kwa uwezo wake Mungu na matayarisho yetu tutashinda hiyo game na Mungu tutapanda NSL.
Okay. Haya. Mna changamoto zozote pengine?
Changamoto yenye iko hapa maybe ni hizo challenges tu kidogo tu zile za kaa football anajua challenges ka balls, jazi za kutrain, socks, viatu tu hizo.
Haya. Asante. Umesikia hao ni wachezaji wanasema kwamba wanajiandaa vizuri kuenda kushiriki katika mechi na Bajaji EPZ ambayo itafanyika jijini Nairobi, tukijua kwamba timu hii katika ukanda wa Pwani kwa sasa inakaribia mabao 46 ambayo wameweza kufunga, wakifuatiwa kwa karibu na timu ya Naivas ambayo imefunga mabao 36. Kwa hivyo tunataraji kwamba wataletea Pwani na Kwale kwa ujumla ushindi watakapokuwa wakishiriki mechi hiyo siku ya Jumapili. Kwako Babu.
Nicky Gitonga kutoka Ukunda akizungumza na baadhi ya wachezaji wa timu ya SS Assad ambao wako katika daraja la kwanza kwenye msururu wa FKF. Ndio.